Habari mpenzi mtazamaji wa Africa News Digital, jina langu naitwa Ahmed Kombo, ambapo leo hii tumeweza kufika katika banda hili la FCC na ndo siku ya mwisho ya mambo yetu ya maonyesho ya Sabasaba katika eneo hili. Tutaweza kuwasikiliza wa viongozi wa FCC ambao waliweza kushiriki katika maonyesho haya. Wana lipi la kutuambia kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho? Jina langu naitwa Ahmed Kombo, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Twende tukawasikilize.
Naitwa Josephat Kilato, ni afisa mwandamizi wa kumlinda mlaji wa FCC. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wananchi walioweza kutembelea banda letu la FCC kwenye maonyesho haya ya 46. Na tumejaribu kutoa elimu sana sana, tumetoa elimu ya vitu mbalimbali. Pia tumejaribu kuelezea watu waliotembelea banda letu kwamba Tume ya Ushindani inafanya majukumu gani. Katika kimojawapo tulichoeleza waliotembelea banda letu ni kuhusu sheria ya alama za bidhaa ya mwaka 1963 kama ilivyorekebishwa. Tumejaribu kuwaelezea kwamba sheria ya alama za bidhaa ya mwaka 1963 kama ilivyorekebishwa inaipa mamlaka Tume ya Ushindani kuweza kupambana na kudhibiti bidhaa bandia sokoni. Bidhaa bandia zimekuwa ni nyingi, lakini tumewaelimisha wananchi jinsi ya kutambua pia, na tumeweza kuwaonyesha baadhi ya bidhaa bandia ambazo tumekuwa nazo, na tumewaelewesha kwamba sheria ya alama za bidhaa kwamba inatambuaje bidhaa bandia. Wengi wamepata hiyo elimu na wameshukuru sana. Lakini pia wengine wamekuja na madukuduku yao, likiwa mojawapo ni kwamba wengi wametaka kujua kwamba unaposema Tume ya Ushindani inasimamia au inapambana na bidhaa bandia, na TBS nao wanasimamia nini? Kwa hiyo tumewaelewesha kwamba Tume ya Ushindani kwa sheria ya alama za bidhaa ya mwaka 1963 kama ilivyorekebishwa ni kwamba inapambana na kudhibiti bidhaa bandia, na TBS wao wanaangalia ubora wa bidhaa. Kwa hiyo hilo tumeliweka wazi, na pia tumewaonyesha sample ya baadhi ya bidhaa bandia ambazo tumekuja nazo na kuwaelewesha namna ya kuzitambua. Wengi wameshukuru, na pia tunawasisitiza kwamba wale walioweza kupitia banda la FCC wawe mabalozi wa elimu waliopewa, waweze kwenda kuwaelimisha wengine ambao hawajafika jinsi ya kutambua ama jinsi ya kuweza kuzigundua hizo bidhaa bandia, ili tuweze kuweza kupambana nazo kama sheria ya alama za bidhaa inavyosema, na pia ili kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara ambayo yapo sokoni ambayo yanaletwa na hizo bidhaa bandia.
Ninaitwa Magdalena Hall, ni afisa wa kumlinda mlaji kutoka Tume ya Ushindani. Pamoja na mambo mengine ambayo tumekwisha kuyaeleza, Tume ya Ushindani hupokea malalamiko mbalimbali ya wateja wetu au watumiaji wa bidhaa na huduma. Hivyo katika maonesho haya ya 46 ambayo yamekuwa na kauli mbiu inayosema Tanzania ni mahali sahihi kwa uwekezaji, tumepokea wananchi mbalimbali, tumepokea wateja wetu ambao ni wawekezaji wa ndani na wa nje, na wengi wao walitaka kupata elimu sahihi wanapokutana na changamoto mbalimbali wafanye nini. Hivyo tumewaelimisha, tumewapa namna na utaratibu wa kuweza kufikisha malalamiko yao katika Tume ya Ushindani na jinsi ambavyo tunaweza tukawasaidia. Wengi wao walikuwa wengi hawafahamu kuhusu utendaji wa taasisi yetu, lakini baada ya kuwaelimisha wamefurahi na wamepata majibu ambayo yamekuwa yakiwasumbua. Hali kadhalika tumetoa elimu kwa wateja wetu ambao wametembelea katika banda letu, watumiaji wa bidhaa na huduma, hasa kwa wale ambao wanaingia mikataba ya kibiashara kati ya mtumiaji na biashara kama vile taasisi za fedha. Tumewapa maelekezo jinsi mikataba ambavyo inatakiwa iwe kwao, ambayo sisi tunaipitia na kuiboresha ili isiweze kumuumiza mtumiaji wa huduma ya fedha.
Kama walivyotangulia kusema wenzangu, tumewapokea wananchi wengi sana waliokuwa wanahitaji kujua ni nini kinachofanyika FCC. Tumewaelimisha na kueleza dhana nzima ambayo tunaisimamia FCC na sheria yake.
Na wasi kwa wale walaji ambao tuwalielimisha kuhusu haki na wajibu wao, wazingatie yale wanapokwenda sokoni kwa ajili ya kupata huduma na bidhaa mle sokoni, ili waweze kuhudumiwa ipasavyo na wapate kile kitu wanachostahili. Tunashukuru pia kwa kupata nafasi ya kuwapatia elimu wajasiriamali wadogo SIDO. Walikuwa na maswali mengi, lakini tunawasihi wale ambao kupata nafasi ya kuweza kuwasiliana nasi wawasiliane na sisi katika ofisi ili tuweze kuwaelimisha zaidi ni nini cha kufanya wakati wanapokuwa sokoni ili kuweza kuendana na sheria na kanuni.
Ninaitwa Wambie Malata, ni afisa uchunguzi Tume ya Ushindani, na katika maonyesho haya nilikuwa natoa elimu kuhusiana na ushindani kwenye biashara, ambapo nimefurahi kuwapa elimu wananchi ambao wamefanikiwa kufika kwenye banda letu la Tume ya Ushindani kuhusiana na mambo ya ushindani na sheria ya ushindani, ambapo nilikuwa nikielezea mambo makubwa matatu ambayo yanakatazwa na sheria ya ushindani, ambayo ni moja ni makubaliano baina ya washindani ambayo yanakiuka ushindani. Mbili, ilikuwa ni matumizi mabaya ya nguvu ya soko ambalo pia ni kosa kwa mujibu wa sheria ya ushindani. Jambo la tatu ambalo linakatazwa na sheria ya ushindani ambalo pia nimelitoa kama elimu kwa wananchi ni juu ya miungano ya makampuni ambayo inaimarisha au kutengeneza hodhi ya soko. Kwenye upande wa sheria ya ushindani, hususan kama ndo mtaalamu wa masuala ya kiushindani, nilikuwa naelekeza na kutoa elimu kwa wananchi juu ya mambo hayo tu.
Ana Maria Moshi. Toa shukrani zangu za dhati kwa kila aliyeweza kutembelea banda letu la FCC katika maonyesho haya ya Sabasaba. Kwa namna ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kila mtu katika ofisi zetu zilizoko Dar es Salaam, barabara ya makutano ya Luthuli na Sokoine, na pia katika makao makuu yetu yaliyoko Dodoma katika jengo la PSSSF ghorofa la 6 na ya 8 barabara ya Makole.
Naitwa Nsajigwa Wilfred, afisa uhusiano mkuu wa FCC. Tumefarijika sana na maonesho haya. Tumeanza tangu tarehe 28 hadi leo tunapofikia hatima tarehe 13 mwezi Julai. Tunawashukuru sana kwa ujumla wananchi wa Dar es Salaam. Wamejitokeza kwa wingi, si wa Dar es Salaam tu, wananchi wa kila pande, wa kanda, wa nyanda za juu kusini, kaskazini, kila eneo, hata nje ya nchi. Tunafarijika kwa sababu tumetembelewa pia na viongozi wetu wa chama na wa vyama na serikali. Tumetembelewa pia na waheshimiwa mabalozi. Tumetembelewa na waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri, manaibu waziri na viongozi wa kila aina katika level mbalimbali. Walivyotembelea hapa wamepata elimu kama jinsi ambavyo wataalamu wetu wameeleza, lakini pia wametupatia maelekezo na ushauri ambao unatija sana kwetu kienda kutekeleza kwa maslahi mapana ya utekelezaji wa majukumu yetu sawasawa na sheria namba 8 ya mwaka 2003 pamoja na sheria ya mwaka 1963 ya alama za bidhaa kama ilivyorekebishwa. Kwa hiyo tutaongezea hali zaidi. Lakini tunafarijika kama FCC kupitia maonesho haya, imekuwa ni fursa adhimu kwetu kuweza kuwakaribia wananchi moja kwa moja. Tumewapa elimu, tumewapa kila aina ya uelewa ambao utawasaidia pia kuweza kuchukua nafasi wao ya kutimiza wajibu wao na sisi kutimiza majukumu yetu. Lakini pia tumeendelea kuelewesha ya kwamba haya maonesho kwao ni fursa adhimu sana kuendelea kutumia. Kuna maonesho mbalimbali ambayo tunayatumia. Leo hii tuko maonesho ya 46, maonesho ya kimataifa ya biashara, lakini pia kuna maonesho tumeyatumia kutoa elimu kwa nyuma. Tuna maonesho ya ushindani, maonesho ya kumlinda mtumiaji, tutakwenda kwenye maonesho ya 88, maonesho ya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini ambayo itafanyika tarehe 3 hadi 9 mwezi wa 12. Hizo zote ni fursa ambazo wananchi tumetoa wito kwao, hawatakiwi wakae nyumbani. Lazima watumie fursa hiyo kushiriki kikamilifu katika maonesho haya ili kujifunza mengi sana yanayofanywa na FCC. Lakini pia tunajua mpango wa serikali ni kupeleka maendeleo kwa umma, na sisi kama FCC tumekuwa katika mstari huo huo uliosawia kupeleka maendeleo kwa umma kupitia majukumu yetu. Hatujawaacha wananchi, hususan hao wananchi viziwi pia hatujawaacha. Tumekuwa na programs mbalimbali za kutoa elimu kwa hawa wananchi ambao wenye uhafifu, usikivu hafifu. Tumepitia mikoa mbalimbali.
Takriban mikoa 15 16 kama sitakosea. Tumejitahidi sana kuwagusa wale wananchi. Ni kwa nini nasema tumewagusa wale wananchi? Kwa sababu sera ya serikali kupitia baraza la uwezeshaji wananchi kiuchumi ni pamoja pia na kuwawezesha wale wananchi. Kuna 10% ambayo inatakiwa kwamba kila serikali kupitia halmashauri husika zitenge 10% sehemu ya bajeti yao, kwa maana 4% kwenda kwa wanawake, 4% kwenda kwa vijana na 2% kwenda kwa watu wenye ulemavu. Sasa tunazungumzia watu wenye usikivu hafifu kwa maana viziwi. FCC hatujawaacha watu wale. Tunatimiza jukumu kuu la kiserikali tukiwa na wajibu pia kuona kwamba hawa watu wana mchango mpana sana katika serikali, wana mchango mpana sana katika kusukuma gurudumu la maendeleo, na sisi hatujawaacha. Tumeenda kutoa elimu kwao na kuwasaidia hata katika utekelezaji wa majukumu yao. Lakini tumeendelea kutoa semina kwa watu mbalimbali, vyuo, wanafunzi, wanachuo na hata katika taasisi mbalimbali. Kupitia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumekuwa tukitoa semina hata kwa kamati za kudumu za waheshimiwa wabunge, kama kamati ya mazingira, uwekezaji na biashara. Tumekuwa tukitoa elimu tukiamini kabisa wale ndio wawakilishi wetu, wale wakijua vizuri majukumu ya FCC wanatusaidia kwenda kuyatafsiri moja kwa moja kule kwa wananchi katika mamlaka za serikali za mitoa, serikali za mikoa. Lakini pia tumekuwa tukitumia vikao vya kamati ya halali za vya kisheria kwa maana RCC na DCC, vikao vya kamati za ushauri za mikoa na wilaya. Tumekuwa tukipata mialiko. Tunawashukuru sana kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa FCC, tunawashukuru sana waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao kimsingi ndio wenye viti wa kamati za salama, wamekuwa wakitupatia mialiko pia hiyo, ambapo sisi imekuwa ni fursa ya kuinadi taasisi, imekuwa ni fursa ya kumsogelea mwananchi mmoja mmoja hadi kule level ya chini kuweza kujua majukumu yetu. Na kimsingi kujua majukumu yetu namsaidia ndio nature ya kuweza kumlinda huyu mtumiaji au mlaji, lakini pia kumsaidia kuelewa umuhimu wa kutumia bidhaa halali na umuhimu wa kuziepuka bidhaa bandia ambazo kimsingi zinapoteza mapato yetu ya nchi, zinapoteza maendeleo, nguvu kazi ya kuleta maendeleo kwa umma. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo. Lakini kikubwa zaidi tunawashukuru pia waheshimiwa kwa mikoa, mkurugenzi wetu mkuu amekutana nao mwisho wa mwaka uliopita akitoa rai kwao ya kwamba FCC kama wataalamu wetu walivyoeleza hapa ya kwamba tupo tu Dar es Salaam na Dodoma, lakini kupitia wao watusaidie sasa kwenda kupeleka hizi elimu katika level zote za tawala za mikoa na serikali za mitaa, kwa sababu serikali ina uwanja mpana wa kufikisha huduma zake kwa umma. Kwa hiyo tunaamini kupitia maonesho haya tumekuwa tukiwaeleza wananchi ni jinsi gani ambavyo tunawafikia wao, kwa sababu wengine wamekuwa na wasiwasi, wanahoji, wanasema mbona mpo Dar es Salaam, mpo Dodoma? Wanasema hapana, majukumu ya kiserikali yapo kila eneo. Na ndio maana nikadhani kwamba tueleze haya kama sema kuwakumbusha wananchi ya kwamba huduma hizi zinawafikia. Kwa hiyo kwa niaba wenzangu hapa pia tutoe rai ya kwamba wananchi wote watumie ipasavyo haya maonesho. Haya maonesho ni fursa kwao kupata huduma, huduma ya kinifu, huduma sahihi. Wajibu wao ni nini? Majukumu yetu ni nini? Kwa sababu maendeleo yetu haya si FCC. Maendeleo yetu haya ni pamoja na mwananchi mmoja mmoja. Tunasema mutual cooperation inahitaji ushirikiano wa dhati baina yao na sisi. Na sisi tunatekeleza majukumu ya dhati kwa maana kutekeleza sheria ya majukumu yetu, lakini pia kutekeleza dhana kamili ya utawala bora. Utawala bora ni pamoja na kumfikia mwananchi kila pahala alipo. Kwa hiyo tunaomba pia haya mambo wananchi wajue. Lakini pia tumewaelekeza wananchi, tumewaelimisha kwamba tuna ndugu zetu wa wanahabari. Wanahabari hawa wamekuwa ni wa msingi sana katika muktadha wote wa kupeleka maendeleo, hususan kupitia elimu kwa umma. Tumefanya FCC tunatambua hilo. Tumefanya semina mbalimbali na wahariri wa vyombo vya habari, lakini pia tumeshirikiana na wanahabari katika shughuli zetu, wametusaidia sana. Kwa hiyo tunawashukuru pia, tumewaeleza wananchi pia na ninyi pia muwe kama sema kielelezo ya kupokea hizi shukrani zetu za dhati kwa jinsi ambavyo mmekuwa daraja na kiungo cha kutufikishia elimu kwa umma. Lakini pia tunawashukuru, tumetumia fursa hii ya hizi semina kutoa elimu hata kwa jumuiya za wafanyabiashara mbalimbali nchini. Hivi karibuni tumefanya semina kubwa sana Ya jumuiya ya wamachinga, jumuiya ya wafanyabiashara hapa nchini, imetusaidia nao imewasaidia. Tumeunda mashirikiano mazuri ya kuhakikisha kwamba kiwango hiki cha uchumi, cha kupigana uchumi ili taifa letu liende mbele, linahitaji ushirikiano wa sisi kama FCC, serikali kwa ujumla na hata hizi jumuiya mbalimbali. Lakini haitoshi, tumewapa elimu pia. Tunatambua sisi sote tunatekeleza majukumu haya kama serikali, lakini pia tunakuwa pia tunaisemea serikali yale mambo mazuri yanayofanywa na serikali. Tunajua hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anaipigania nchi yetu, anafungua mipaka nchi yetu, anakuza diplomasia ya uchumi na kwa ajili ya kuweka wawekezaji, na hususan tumeona hivi karibuni kuna hili jambo la Royal Tour, Royal Tour ambalo limeleta impact kubwa sana na tunaamini linakwenda kuleta repercussion kubwa sana katika taifa letu. Tunaamini kutakuwa kuna influx kubwa sana ya wawekezaji. Sasa tunavyoona Mheshimiwa Rais afanya hizi jitihada, na sisi kupitia Royal Tour ambayo tunajua kabisa ni program maalum inayokwenda kuwaleta wawekezaji wengi wa kutoka kila kona ya dunia hii, kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, watakuja hapa. Ile kwetu ni alarm ya kwamba sisi kama FCC ni wajibu wetu wa kuandaa misingi rafiki na wezeshi ya kusababisha kwamba wale wageni watakapofika, wawekezaji watakapofika, wanakuta mazingira ya uwekezaji, mazingira ya ufanyaji biashara yako sawa kabisa.